Zaidi ya habari.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Ni Desemba 5 mwaka 2024. Mwanamichezo wa Sport Vibe ni kualike viwanjani kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo hii leo ambazo tuko nazo. Ni Teburu Striker George Shirati, niko hapa kukuhabarisha habari mbalimbali, ikiwa ni Alhamisi tulivu tukikaribia wikendi ambako tutaenda kushuhudia mitanange mizito, Simba na Yanga wakiwa wawakilishi pekee katika michuano ya CAF. Lakini kubwa zaidi ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe siku hii ya leo ni pamoja na Young Africans wafika salama katika mji wa Alger nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya MC Alger utakaopigwa mnamo siku ya Jumamosi. Lakini pia tutakuja kumulika pia kikosi cha Lunyas nao wameelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya kukipiga na CS Constantine, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili. Hayo na mengine yote, lakini tutakuja kumulika taarifa nyingine inayomhusu mshambuliaji wa DRC Congo Jonathan Ikangalombo anahusishwa huenda akatua dirisha dogo la usajili kunako klabu ya Young Africans. Lakini pia tutakuja kuangalizia taarifa nyingine kuhusu timu ya MC Alger. Wamezuiliwa ombi lao la kuhamisha mchezo huo ambao ulitakiwa kupigwa katika uwanja wa Julai 5 mjini Alger. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe, nitakuhabarisha. Unaweza kutembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ, na karibu tuanze pamoja. Nyuma ya kamera Lausat Swed hakikisha na kupatia picha angavu. Tuanze na taarifa ya kwanza, tuangazie majiant kutoka nchini Tanzania. Kikosi cha Young Africans kimefika salama katika nchi ya Algeria kwa ajili ya mchezo wao Jumamosi dhidi ya MC Alger. Yanga wamefika katika hoteli ya Legacy Luxury iliyoko mjini Alger kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ali Shaaban Kamwe ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, na hapa anazungumza safari yao nzima mpaka kufika nchini Algeria.
Baada ya safari ndefu angani masaa 7.5 kutoka Dubai kuja hapa Algeria, hatimaye msafara wa kikosi cha Young Africans umeshafika hapa, na kama unavyoona hapa tayari timu imeshawasili hapa kwenye hoteli ya Legacy Luxury Hotel kwa ajili ya logistic mbalimbali za kuingia vyumbani kwenda kupumzika. Safiri masaa 7.5 angani kutoka Dubai kuja hapa Algeria, lakini tumetumia masaa 4 ndani ya airport ya Algeria kwa ajili ya taratibu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona safari imekuwa ndefu kwelikweli, ukijumlisha masaa ya safari yale 7 na masaa mengine 4 ambayo tumekaa pale ndani, mizigo ikiwa imechelewa, lakini pia taratibu za migration. Kwa hiyo tumekuwa na zaidi ya masaa 10 kwenye safari hii kutoka Dubai kufika hapa hotelini. Yote kwa yote tumekuja kwenye mapambano. Maana tuleta hapa ni Champions League, mechi ya hatua ya makundi dhidi ya MC Alger, mchezo wetu wa pili kabisa. Nakumbusha mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam hatukuanza vizuri. Kwa mchezo huu wa pili tumekuja hapa.
Haya, huyu ni Ali Shaban Kamwe. Tuangazie sasa kunako Msimbazi. Kikosi cha Simba nacho kimefika nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa Jumapili dhidi ya CS Constantine, mchezo utakaopigwa mishale ya saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hawa hapa Simba Sports Club wakiwa wanawasili katika nchi ya Algeria kwa ajili ya mchezo wao huo, wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Kama anamzidisha, yani vile anavyomshikashika vile nini, kama anamzidisha.
Ile sasa haitakiwi.
Sasa kule si ugonjwa wa wasiwasi.
Kaja Tanzania kama nitapenda. Chiko Master.
Oh, sorry.
Haya, hao ni Simba Sport Club wakiwasili, lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali yeye amesema wako tayari kukabiliana na CS Constantine na wataibuka na ushindi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Huyu hapa Ahmed Ali akizungumza hayo mara baada ya kutua pale nchini Algeria.
Tunahitaji kupata matokeo chanya katika mchezo wa Jumapili. Tunafahamu ugumu na bahati nzuri tangu tunakuja huku tunakutana na watu wanatueleza kwamba Constantine ni nzuri. Tukikutana na watu pale airport wa Algeria, sema oh, Constantine big team, big club big. Kwa hiyo hiyo peke yake inampa mwalimu ishara ya kwamba ana mchezo mgumu siku ya Jumapili. Lakini hata ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya hapa Algeria, unaona Constantine anaongoza ligi, lakini kama haitoshi imeshinda mechi ya kwanza away. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo inamfanya mwalimu wetu awe na mipango mikubwa kuweza kupata ushindi.
Haya, huyo ni Ahmed Ali akieleza safari yao nzima na kuelekea mchezo wao siku ya Jumapili dhidi ya CS Constantine. Tuangazie sasa taarifa ambayo tuko nayo ni shirikisho la soka barani Afrika CAF limetupilia mbali ombi la timu ya MC Alger la kutaka kuhamisha mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans hadi Dora, katika mji wa Dora. CAF imeamua kuwa mchezo utapigwa kama ilivyopangwa kwenye uwanja wa Julai 5 mwaka 1962. Na Daniel Lea kutoka nchini Ghana ndiye atakayesimamia mchezo huo akiwa kama referee. Hiyo ni taarifa kuhusu klabu ya MC Alger ambayo ilitaka kuhamisha mchezo wao kupeleka katika mji mwingine wa Dora, lakini shirikisho la soka barani Afrika limekataa na matokeo yake mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Julai 5 mjini Alger. Hiyo ni taarifa kuwahusu Young Africans pamoja na timu ya MC Alger. Tuangazie sasa tetesi nyingine za soka hapa ukanda huu wa Afrika. Inamwangazia ni klabu ya Young Africans itaanza mazungumzo rasmi na klabu ya AS Vita Club kwa ajili ya kumsajili Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo amewaambia viongozi wa AS Vita kuwa anahitaji kupewa CTI kwani kuna klabu nchini Tanzania imeonyesha nia ya kumsajili dirisha dogo la usajili la mwezi Desemba. Klabu yake ikamjibu kuwa klabu itakayohitaji huduma yake italazimika kufanya mazungumzo kwanza na AS Vita Club ili klabu hiyo iweze kutoa CTI ya mchezaji huyo kwa klabu itakayofanikiwa kumsajili. Taarifa ni kuwa atawasili Kinshasa, Congo siku ya kesho kwa ajili ya kuweka mambo sawa na hatima yake ya soka na AS Vita Club, ambapo mpaka sasa bado yupo nchini Tanzania kwenye visiwa vya Zanzibar pamoja na mke wake. Hiyo ni taarifa kumuhusu mchezaji wa AS Vita Club na timu ya taifa ya DRC Congo, Jonathan Ikangalombo kuhusishwa huenda akasajiliwa na klabu ya Young Africans. Hizo ni taarifa ambazo nimekuandalia ndani ya Sport Vibe hii leo. Ni kutakia wakati mwema na kukualika kesho tena kuziangazia taarifa nyingine za kimichezo. Niite Bull Striker George Shirati. Unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Instagram pale, andika MC_Shirati, utanipata hapo na taarifa nyingine za kimichezo utazipata hapo. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ ama ile tovuti ya www.npoint.co.tz. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kuruka ndani ya nPoint. Ni zaidi ya habari.